Inafanya acheze na nini na wasiwasi wa hali ya juu, lakini utulivu ukawa umekosekana. Lakini walipofanya plan B akaingia Pipino. Pipino ni mchezaji mzuri, lakini bado yes, lakini bado anaonekana bado ana uoga wa tuseme uoga wa timu ya taifa, lakini inshallah biidhnillah taratibu taratibu.
Unafikiri kujikaza kuendelea kuwa sawa na mambo yake na ni mashindano makubwa pia.
Of course. Yes, of course, kwa sababu mchezaji yote anapokuwa mdogo lazima anahitaji counseling, lakini kuachana na hivyo tunashindwa kutumia nafasi mujarab pale ambapo tunapohitaji. Baada ya John Bocco typical number 9 tunakuwa kama tuna hustle. Kwa sababu gani? Unakuta Mzize anachezea sana pembeni, kwa katikati mnakuwa hakuna mtu, lakini of course kila kitu plani ya kwanza ilikuwa ni kushinda, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Tunaangalia na game inayokuja. Tunaposema kwamba ile Simba tulikuwa tunasema hii tunabeba, sasa tunahamishia huku, hii ni Taifa Stars, kwamba hili tunabeba.
Umeshakata tamaa kabisa.
Of course unajua asilimia kubwa timu ilikuwa inacheza chini, lakini baadaye watu walikuwa wana pressure, jamani, twendeni mbele, twendeni mbele, watu watapush tukapata bao. Lakini niweze hii nachomekea tu kwamba na uhakika kabisa timu hii yetu ya taifa inaenda fainali, na naomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atoe ndege kwa ajili ya mashabiki. Yes.
Kila moja morali kubwa.
Of course, hii sio kama ile ndege ya Ganji inatolewa ndege hapo tunatoza hela. Hatutaki ndege ya hivyo. Tunataka ndege washabiki ile kwa sababu hii ni ya kwetu.
Tuungane.
Yes, of course. Kwa hiyo inshallah tuendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuombea timu yetu, lakini pia tuzingatie amani itawale katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katika kila kitu, michezo na kadha wa kadha. Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Umeona game umecheza vizuri, inshallah next time will be better.
Tumalizia hili.
Yes.
Nafasi aliyokuwa Thelathini Sabini imetuumiza kiasi gani? Au imekunyang'anyisha kwa kiasi gani?
Of course, hiyo inatokea katika mpira, inatokea katika mpira. Yani Nasoro Sabuni alikuwa hatoi pasi ya speed, lakini leo nimemwona Mudathir Yahya Abbas fantastic, kwa sababu kipindi cha kwanza fantastic player Mudathir Yahya Abbas kipindi cha kwanza kafanya penetration pass tano ambazo zilikuwa pasi sukari, na ndio tunataka mchezaji awe, yaani mchezaji yote tunahitaji composure, ana compose nini katika mechi. Lakini nadhani walimu wataendelea kuangalia kuna makosa wapi waende kujazia, lakini bado namtia moyo pia mdogo Pipino bado ni mchezaji mzuri, asikate tamaa. Kikubwa tu unapoona mchezaji anapoingia kwenye game kunakuwa kuna uoga fulani, kama tunapomuona Manchester United alikuwa kuna mtu anaitwa Amad Diallo, alianza hivyo kwa uoga uoga, sasa hivi ni mchezaji ambaye anaaminika. Kwa hiyo inshallah next time better, ndugu yangu, kwa hiyo niende kacheze Kigoma.